You. Mko aje watu wangu? Nimewamiss. Nje mmenimiss? Mm? Ni swali tu. Anyway guys, welcome back to my channel. Thank you guys for always tuning in to each and every video, each and every day. I don't take it for granted. By the way, nawapenda sana, nawapenda, nawapenda. Sana tu. Mm? You guys, imekuwa ni panda shuka. Wachawi wanajaribu kila namna kwa sababu mmeona venye wanafanya vituko. Wanafanya vituko hapa, vituko hapa pengine hadi wanashangaza wanataka nini. Anyway, it's upon them. It's upon them. Wana waste time yao wakishindana na mtu mwenye anajua Mungu. Like seriously. Hmm? Wanapoteza time wakishindana na Senior Dave na yes, Senior Dave kuna mwenye anaamini. Wacha wao wenye wanakimbiliaga wachawi. Juu mnawajua tu. Hmm? To a name. Mnawajua. Yes. Senior Dave is a gentleman mwenye anaamini Mungu. Na sidhani kama wachawi wanaweza muweza. Hata wakijaribu wajaribie wapi. Nataka mtu wa comment hapo aseme Senior Dave ashaishindwa mahali fulani. Na sitaongea tena, sitaongea tena by the way. Anyway guys, wachawi nimeona Bravo ametuma hapo message yake hapo. Nimeona pia Mavingumu in form of Champe. Nimemwona pale amesurrender. Yani wanaona tu huyu mtu hawawezani na yeye, hata wakijaribu wajaribie wapi. Wanashindwa kabisa kudeal na Senior Dave. Hata wakishikana wangapi. Let me tell you by the way. Wamekuwa wakitafuta Elvis. Elvis anajua Senior Dave vizuri. Champe pia alikuwa anatumika pale hivyo na alikuwa anakuja na image ya Mavingumu. Yani wamejaribu kila namna. Yani wanajaribu juu chini ku make sure wanaangusha Senior Dave. Juzi juzi mliona walipata accident. Mavingumu yani anajaribu hadi kuua familia yake. Like seriously? Is this the time to deal with someone mwenye ako kwa spiritual? Yani hata hawana aibu. Mavingumu hana aibu. Bravo pia yeye. Like seriously? Wana kidnap Elvis. Eti ndo wamtumie juu anajua Senior Dave vizuri, atumike ndo afichurie hao wachawi mambo zote za Senior. Niliona walituma kispirit mtoto wa Senior Dave feel poor. Like seriously? Unajua kuna vitu zingine nimeona Bravo ametuma message yake pale na ni kama anaona kabisa hawezani kabisa na Senior Dave. Cause huyu ni mtu mwenye anacheza na roho. Huyu ni mtu mwenye anajua Mungu. Lakini Bravo, when it comes to Bravo, Bravo anaamini tu wachawi. Ndo maana ataishi kupoteza pesa, kumwaga mwaga pesa anyhow juu anataka vitu za haraka. Unaona watu wenye wanakimbizana na vitu za haraka, huyo ni Bravo. Ati Bravo juu anataka kuona Charles, niliona analipa 300K ati aletewe Charles mahali yako. Like seriously, hao ni watu wenye wapendi kuchoka. Senior Dave akitaka mtu anajipeleka step by step hadi ampate. Yes, anajipelekaga hadi anampata. Lakini Bravo, ukiangalia Bravo mambo zote zake hajawahi atijifanyia vitu zake. Anataka kusaidiwa. That's why nawaambia hawa wajinga sasa itabidi wasurrender. Itabidi wamesurrender. Mambo zao sasa zinaenda kukwisha.
Nguvu zao zinaenda kuisha. Yes. Nguvu zao hata maybe sahi hata zimeshaisha cause unaona vitu zingine wanafanya hapo hadi unashangaa, Ni nini wanafanya? Vitu zingine hata zinashangaza. Anyway guys, if you are there watching, make sure you subscribe. And if you are a returning subscriber, tell someone out there to subscribe pia. Okay? Yes, I love you. Till next time, I have to say bye-bye.